And civil society organizations and the government have joined forces to address the plight and fear of men as a result of sexual harassment in Kilifi County. Our very own reporter Sharon Nyakundi reports on how men are also part and parcel of suffering on mental illness.
Men in Kilifi counties have experienced hardship while tackling gender-based violence, so much that they are pushed others to take their lives. The government and the civil society organization have been seen to be resolving women's issues as well as abandoning violence against men. In addition, men are also being accused of concealing the injustice as they suffer in their homes. They are being advised to come forward and say the hardship that they are facing in order to get help.
Ajitokeze aende akaseme ni kweli mimi ndani ya nyumba nadhulumiwa na mke wangu, nimedhulumiwa kazini, nimedhulumiwa mahali popote pale. Lakini sasa wanaume wa hawajitokezi, yuwabakia na machungu katika roho yake, yuwasononeka, mwisho yuwajifunga kamba. Hawawezi kujitokeza, yaani wana ile haya ya kuwa sasa mimi nikijitokeza nitaambiwaje, wana nini, wanajamii watasemaje? Kwa hivyo wanaume nawaomba, mkifanywa makosa mjitokeze, mseme, hata kama ni kubakwa waseme tumefanywa hivi na hivi na hivi, mumepigwa na mabibi zenu, semeni tumepigwa, tumechapwa usiku, ili sisi tufanye nini? Sisi mashirika tuwasaidie. Wakinyamaza tutajua.
The Director General of Gender Affairs in Kilifi County is particularly concerned for citizens, especially men who are suffering from gender-based violence, to come forward and receive counseling and advice due to stress and violence.
Na wale wanaume pia ambao wanapigwa na wake zao, ni hali ambayo kufikia sasa tunawarai wajitokeze, waeleze hali zao katika taasisi za kiserikali. Siku hizi tuna government psychology counselors ambao wameajiriwa. Tunapanga, tunaweka mikakati ya kwamba watu kama hawa washughulikiwe kwa namna ya kupewa nasaha na ushauri.
According to the Gender Minister in Kilifi County, her department and the government have come together to provide solution to tackle gender-based violence and ask every individual that is suffering from gender-based violence to report the relevant agencies.
Pandemic ya corona, less than 40% ya GBV cases actually report or try to get help. So unajua, mara nyingi sana kuna stigmatization, unyanyapaa, na tungependa kuwaeleza kwamba wananchi, stigmatization should not be there.
Sharon Nyakundi, Boss TV, Mombasa.